Sikuwa na matumaini ya kuja kutoa hotuba, lakini nikushukuru sana waziri kwa kunialika kuja kushuhudia uzinduzi wa album ya msanii anayechipukia ambaye ameanza kuwa maarufu, Marioo. Siku ile ya uzinduzi wa album ya Ommy Dimpoz, mwishoni pale Marioo aliniambia, mzee, na mimi hivi karibuni nitazindua album yangu, naomba uje. Nikamwambia kwa sababu ni kuja kuburudika, hilo jambo halina tabu. Mwaliko huo naupenda, mnanipatia outing, maana maisha yetu sisi haya wengine yamekuwa maisha magumu kidogo. Unaishi nyumba ina ukuta mkubwa wa nje, kuna ukuta wa katikati, alafu kuna ukuta wa nyumba unayoishi wewe. Na wa jamaa ndio hivyo unavyoona. Kila ulipo wapo. Kwa hiyo unapopata mwaliko kama huu ndio angalau unapata sababu ya kutoka usiku. Kwa hiyo nakushukuru sana waziri, namshukuru sana Marioo. Tarehe 31 mwaka wa jana, katika kuupokea mwaka mpya pale kijijini kwetu Msoga, na mila ya kupokea mwaka pamoja na wanakijiji wenzangu na TV na AFM, na washukuru walikuja kuniunga mkono, na Marioo alishiriki. Alipokuja kunisalimia akaniambia, nakukumbusha mzee, tarehe 28. Nikamwambia nimekuahidi nitakuja. Ikawa ina ugumu kidogo hivi, maana nilikuwa na kazi kwa chuo kikuu kule Bukoba, Nzega. Jana nilikuwa Dodoma na wizara ya TAMISEMI, nikajitahidi kwenda Msoga kidogo, nikalala pale, nikaona lazima nije hapa. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo, lakini namshukuru, natoa pongezi nyingi sana kwa Marioo kwa uzinduzi wa albamu yake. Kwanza kwa ubunifu wake kutengeneza nyimbo zikaweza kupata album, maana nayo sio kazi rahisi. Na sisi wote tuko hapa, hata tukikaa pale hamuoni tu, lakini siishi kutikisa kichwa hivi nikiufuatilia mziki. Kwa hiyo naupongeza sana Marioo kwa mafanikio uliyoyapata mpaka sasa. Nilifurahi pale uliposema una experience kubwa ya mapenzi lakini kwa muda mfupi. Mwenzetu unapata experience kubwa kwa muda mfupi, lazima hodari sana. Lakini unaweza kuona wameeleza historia yake. Mimi sikuelewa walipokuja pale kwenye liinjini lile, ndiko alikoanzia, fundi garage, lakini hakuishia hapo. Ameendelea kuendeleza kipaji chake Mpaka amefikia kuwa mmoja wa wanamuziki maarufu hapa nchini. Inathibitisha tu kwamba penye nia pana njia. Unapolianza jambo kama ulivyo wimbo wake, never give up. Likazanie, likazanie. Tafuta ushauri wa kila aina kwa wale wenye ujuzi zaidi ya wewe, ili na wewe utoboe. Marioo sasa ameshatoboa. Kwangu mimi ninachoomba, tukikusifia usiwe kama mgema tembo ukalitia maji. Tunapokusifia jipe moyo, iwe kwako wewe ni changamoto ya kufanya vizuri zaidi ya ulipofikia sasa, na naamini ni kitu unachokiweza. Naipongeza sana wizara kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya ya kuendeleza sanaa nchini, sanaa ya muziki na sanaa ya filamu. Namuona Steve yupo hapa Nyerere. Siku ile ya kuzindua albamu ya Ommy Dimpoz nilimwambia Ommy mwite Steve aje, maana alisema haki ya Mungu hataimba tena, ili aone unavyoimba tena. Lakini sanaa zote hizi zinategemea sana malezi yenu, nategemea sana msaada wenu. Mnafanya kazi hiyo vizuri, endeleeni kufanya kazi nzuri kama ulivyo msemo wa mama, kazi iendelee. Na haya ulioyatangaza leo yatakayotokea tarehe 3 na siku zinazofuatia yanatia moyo sana. Endeleeni na moyo huo. Vijana hawa ni wadogo, katika udogo wao wanakosea kosea sana. Mategemeo yetu ni kwamba Dr. Mapana na wenzako mtafanya kazi ya kuwalea, isiwe kiboko tu kiboko tu kiboko tu kiboko tu, hawafiki. The stick and the carrot. Kwa hiyo hongereni sana kwa kazi nzuri muifanyayo, endeleeni. Marioo, well done.
Naam baba. Nashukuru, asante sana.
Mambo mazuri,
Asante sana mzee wangu, nashukuru, asante sana sana.
ila usilewe umaarufu mapema.
Sawa baba, nimekuelewa.
Usilewe tu umaarufu mapema.
Asante sana mzee wangu.
Kwa hiyo sisi tumekuja hapa watu kukutakia kila laheri.
Inshallah.
Nimefurahi, nimemwona Ali yupo, Ommy yupo. Ali namshukuru kwa jambo lingine najua. Siku moja alipokuja pale kwangu nyumbani, namshukuru ananitembelea. Alikuja na mtu mmoja anaitwa Denzel the trainer. Denzel upo? Basi baada ya pale nikamuuliza Denzel, nikaanza kuwa na mawasiliano naye, sijui kama Ali anajua. Nikatengeneza naye utaratibu Denzel wa kuwa naye yeye ananitrain na mie. Amenisaidia kidogo, maana niona kitambi kinaanza kuongezeka, suti zangu zinabanabana hivi. Nikamwambia lakini usipunguze sana, nibaki na kitambi cha kuweza kufutia simu. Namuona Denzel yupo. Kwa nakushukuru sana Ali, angalau na mimi nimepata trainer ananisaidia keeping me fit. Wakati mwingine nadanganya danganya naonekana kama kijana, kumbe nilizee kweli kweli. Kwa hiyo Ali nakushukuru, Na Denzel nakushukuru kwa kazi inaendelea kutusaidia mimi.